Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Urusi imekamata wapangaji wanne zaidi wa shambulio la Moscow. Idara ya usalama ya Urusi FSB imesema watu wanne waliokamatwa Jumapili kwa njama iliyoshindwa ya kutenda ugaidi walitoa fedha na silaha kufadhili shambulio la kutisha dhidi ya ukumbi wa matamasha mwezi uliopita. Idara ya usalama ya Urusi FSB imesema hayo kwamba imewakamata watu hao kwenye mkoa wa kusini wa Dagestan ambao walihusika moja kwa moja kwenye ufadhili na utoaji wa njia za kigaidi kwa watekelezaji wa kitendo cha ugaidi kilichofanyika Machi 22 kwenye ukumbi wa Crocus mjini Moscow. Jumapili, kamati ya taifa ya kupambana na ugaidi ya Urusi ilisema imewakamata watu watatu waliokuwa wanapanga kutenda mkururo wa uhalifu wa kigaidi. FSB imesema raia wanne wa kigeni wamekamatwa kwenye operation kwenye mji mkuu wa jimbo la Makhachkala na mji wa karibu wa Kaspiysk. Wakati hayo yakiendelea, kwingineko ni kwamba nchi nyingi za Ulaya zimekuwa zikihofia vikwazo vya kisiasa vinavyowekwa kwao na Washington na Brussels kwa kuwa zinatafuta kujenga uhusiano na Uchina peke yao. William Jones, mchambuzi wa kisiasa wa Amerika na mkuu wa zamani wa ofisi ya Washington ukaguzi wa ujasusi, anasema katika kongamano la kimataifa lililoandaliwa na taasisi ya masomo ya fedha ya Chongyang. Anasema nchi nyingi za Ulaya zenyewe zimeanza kuchoshwa na vikwazo vilivyowekwa kwao na AU na Marekani na zinatafuta makubaliano yao na China. Kulingana na yeye, wakati Marekani na Ulaya zinateseka kiuchumi na kijamii kutokana na mapigo ya kujiletea wenyewe ya kutafuta vita visivyo na ushindi nchini Ukraine, China inashikilia chaguo la kuendelea na maendeleo ya uchumi wa dunia kwa kuzingatia mwanga wa kozi inayoendeshwa na teknolojia. Jones alisisitiza wakati Ulaya inataabika kwa kulipa gharama ya vita vya Uingereza na Marekani nchini Ukraine, Uchina na nchi za kusini mwa ulimwengu zina fursa ya kusonga mbele bila kutegemea amri zozote za Washington na Brussels. Vile vile, wanajeshi wa Ulaya hawatashiriki katika operesheni za mapigano nchini Ukraine. Chaguo kama hilo tayari limekataliwa, waziri wa ulinzi wa Estonia Hanno Pevkur anasema. Pevkur aliongeza kuwa maneno ya rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kuhusu kutuma jeshi nchini Ukraine hasa yanahusu mafunzo. Ukweli ni kwamba kila nchi mwanachama wa NATO tayari ina wanajeshi nchini Ukraine, kama vile wanajeshi au watu wanaokwenda Ukraine mara kwa mara. Sasa nikupeleke kwenye uwanja wa kivita kuendelea kutizama kile ambacho kinaendelea kushika kasi huko kwa kina zaidi. Na tuanze na eneo la Kharkov. Miundombinu ya nishati Kharkov imekaribia kuharibiwa kabisa, meya wa jiji hilo Igor Terekhov anasema. Terekhov aliongeza kuwa vituo vyote vya transformer vimetolewa na haiwezekani kuvirejesha haraka. Hali katika sekta nishati ni ngumu sana, meya alibainisha. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilitangaza mnamo Machi 22 kwamba vikosi vya wanajeshi wa Urusi viliwasilisha mashambulizi makubwa ya kulipiza kisasi kwa silaha za usahihi na magari na droni za anga zisizo na rubani dhidi ya vituo vya nishati vya Ukraine na maeneo ya ulinzi wa anga. Vile vile, Maurice Desires, mtaalamu wa zamani wa Umoja wa Mataifa kuhusu uendelezaji wa utaratibu wa kidemokrasia na usawa wa kimataifa, ameutaja mpango wa usuluhishi nchini Ukraine uliokuzwa na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kuwa ni wa upuuzi na wa kizamani. Kulingana na mtaalamu huyo, ikiwa Uswizi itakuwa mwenyeji wa mkutano wa kilele wa amani kwa Ukraine, inapaswa kuzingatia mpango wa pointi 10 uliowasilishwa na Waafrika Kusini au mpango wa pointi 12 ulioundwa na Wachina, kwa sababu yote ni ya kujenga na yangeweza kutoa matokeo. Pia alieleza kuunga mkono msimamo wa Papa Francis ambaye awali alitoa wito wa kuanzisha mchakato wa mazungumzo kuhusu Ukraine. Mnamo Januari, Bern alitoa jibu chanya kwa ombi la rais wa Ukraine la kufanya mkutano wa juu wa amani nchini Uswizi. Waziri wa mambo ya nje wa Uswizi Ignazio Cassis aliambia mkutano wa Umoja wa Mataifa mnamo Februari 23 kwamba kongamano hilo litafanyika katika ngazi ya mawaziri. Uswizi inatarajiwa kufanya uamuzi wa mwisho kuhusu muda wa muundo wa tukio kufikia katikati ya Aprili. Tukiendelea na kile ambacho kinashika kasi kwenye mgogoro huo wa vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, kwingineko ni kwamba Ufaransa inaelezwa kwamba haina biashara ya kujihusisha na mzozo wa Ukraine na juhudi za NATO kuingiza kwenye vita hivyo zinaidhoofisha jamhuri. Florian Philippot, kiongozi wa chama cha siasa cha Ufaransa na mbunge wa zamani wa bunge la Ulaya, anasema, nikimnukuu, anasema mzozo wa Ukraine hautuhusu, tunalindwa na jeshi letu na vikosi vya kuzuia nyuklia. Aliambia French Info, wanachama wa NATO wanaidhoofisha Ufaransa kwa sababu inaingiza katika vita ambavyo haina uhusiano wowote nayo, mwanasiasa huyo alidai. Vilevile, vikosi vya kijeshi vya Ukraine inaelezwa kwamba ina ndege nyingi zisizo na rubani, lakini haina watu wanaojua kuziendesha. Vladimir Rogov, Mwenyekiti wa vuguvugu la We Are Together with Russia anasema sasa adui ana idadi kubwa ya ndege zisizo na rubani, lakini hakuna waendeshaji wa kutosha. Lakini nadhani ni suala la wiki chache. Kwa bahati mbaya wafanyakazi hao wataonekana hatimaye, kwa hivyo hatupaswi kupumzika. Rogov alibainisha kuwa askari wa Ukraine wamebadili mbinu ya kushambulia kwa msaada wa drone. Anasema bado hawajamaliza safu ya kwanza ya ulinzi kwenye safu ya mbele ya Zaporizhzhia. Sasa wameanza kuunda safu ya pili, na hapa kwa kweli kuna faida kubwa kwetu, kwa sababu mapungufu katika sehemu za safu ya ulinzi ya kwanza na safu ya ulinzi ya pili inatosha kupitisha vitengo kadhaa vya vifaa vizito. Vile vile, uhalali wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky hauna uzito wowote kwa watu wa Donbas. Mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk Denis Pushilin anasema kupitia Rossiya 24. Ukraine inajadili kikamilifu uhalali wa serikali kwa kukosekana kwa uchaguzi wa bunge na rais ambao hauwezi kufanywa wakati wa sheria ya kijeshi. Mnamo Februari 25, Spika Verkhovna Ruslan Stefanchuk alisema kwamba mamlaka ya rais aliyoko madarakani yanaisha baada ya mkuu wa nchi aliyechaguliwa kuchukua madaraka. Kwa hivyo Zelensky ataendelea kutekeleza majukumu yake. Chochote Ivanov au Petrov wangeweka huko, sio mengi yangebadilika. Ukraine imepoteza fursa ya kujiendeleza kama kawaida. Uhalali wa Zelensky unahojiwa. Anahitaji shughuli fulani, anahitaji mabadiliko. Haya ni ya kisiasa, na kama tutazungumza kwa vitendo, kama kitu kitabadilika au kama kutakuwa na hatua zozote kuhusu Donbas, haitabadilisha chochote kwetu, Pushilin alisema. Alisisitiza kuwa kumweka Zelensky madarakani hakutawasaidia watu wa Ukraine. Kulingana na Pushilin, rais wa Ukraine ameanza uondoaji wa wafanyakazi katika ngazi za juu za madaraka ili kugeuza umakini wa umma. Vile vile, bilionea wa taifa la Marekani David Sacks ametaja mashambulizi ya jeshi la Ukraine kama moja ya kushindwa kikubwa katika historia ya kisiasa, akibainisha kuwa Washington haipaswi kuwa na uaminifu uliobaki. Akitoa maoni yake juu ya matamshi ya Elon Musk siku ya Jumapili, kumbuka Elon Musk aliandika kwenye mtandao wa kijamii wa X kwamba Ukraine iko katika hatari ya kupoteza Odessa na ufikiaji wa Bahari Nyeusi isipokuwa inakubali mazungumzo na Urusi. Anasema mapambano ya majira ya joto ya Ukraine yalikuwa mojawapo ya matatizo makubwa zaidi katika historia ya vita vya kisasa. Vifaru na askari wakikimbia moja kwa moja kwenye maeneo ya migodi, huku mizinga ya Kirusi ikiwanyeshea kutoka kwenye maeneo yenye ngome. Sacks alisema kwenye X, kwa maoni yake Washington inaongoza Ukraine kuelekea kuanguka kwa karibu. Watu hawa ni wapumbavu ambao hawapaswi kuwa na uaminifu tena, mjasiriamali huyo alihitimisha. Vile vile inaelezwa kwamba lengo la kuondolewa kijeshi kwa Ukraine bado ni muhimu kwa sababu Marekani na NATO ambazo zinashiriki kikamilifu katika mzozo huo zinaona nchi hii kama eneo linalodhibitiwa dhidi ya Urusi. Katibu Baraza la Usalama la Urusi Nikolai Patrushev anasema mipango ya Marekani na NATO ni pamoja na kuhifadhi Ukraine au angalau sehemu yake kama eneo linalodhibitiwa kabisa dhidi ya Urusi, lililoundwa kikamilifu kuhudumia maslahi ya kambi ya Atlantic ya Kaskazini. Patrushev alisema muungano wa Atlantic ya Kaskazini ni upande wa mzozo wa Ukraine. Katika suala hili, lengo la kuondoa kijeshi Ukraine bado ni muhimu, alisisitiza. Vile vile, askari wa miavuli wa uhalifu kupitia magari ya kivita BMD-4M yameharibu askari wa Ukraine katika ngome karibu na makazi ya Verbovoye katika mwelekeo wa Erkov katika mkoa wa Zaporizhzhia. Wanajeshi 15 wa Ukraine walichukuliwa mateka. Kundi la upelelezi lilitumia ndege zisizo na rubani kugundua ngome ya Ukraine yenye askari wa miguu karibu na Verbovoye. Kikundi cha kivita cha droni cha BMD-4M cha kikundi cha kivita cha Dnipro kilitumwa kuiharibu. Shukran kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.